Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ikumbuke tu kuwa Simba Sports Club hapo jana iliweza kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kulazimishwa goli 1-1 nyumbani, hivyo goli la ugenini likawa limeondoa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kuwa atawajibika kutokana na matokeo hayo, lakini baadaye posti hiyo aliyoandika katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuiondoa ama kuifuta. Lakini leo tarehe 26 mwezi wa 8 2019 ameweza kuandika maneno mengine tena akiwasihi wanasimba kuwa huu sio mwisho wa dunia kwa Simba kufungwa, na hivyo basi tuweze kuganga yajayo. Lakini leo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa kesho Jumanne tarehe 27 mwezi wa 8 2019 saa 6 kamili mchana kwenye hoteli ya nyota 5 ya Serena iliyopo jijini Dar es Salaam nitaongea na wanahabari za michezo. Mkutano huo utafanyika kwenye ukumbi wa Kivukoni 3 uliopo ndani ya hoteli hiyo. Mkutano huo utarushwa live na Azam TV kupitia Azam Sports 2 na pia kwenye peji zangu za social media. Karibuni. Hapo alikuwa akiwakaribisha waandishi wa habari kukaribia katika mkutano wake huo na waandishi wa habari. Atazungumza mambo mbalimbali ikiwemo swala la Simba Sports Club kutolewa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini watu wakawa wakijiuliza kuwa atajiuzuru kutokana na ujumbe aliokuwa ameshauweka katika ukurasa wake wa Instagram ama namna gani, ama ameahirisha kujiuzuru wadhifa wake ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na ni zile taarifa zilizokuwa zikienea kuwa tayari ameshapatikana afisa habari mpya ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, hivyo huenda kaachia ngazi katika nafasi yake hiyo. Basi tusubiri maneno yake hapo kesho atakapokuwa amekaa na waandishi wa habari, atakapokuwa anatoa press yake hiyo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.